Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Huenda ikamchukua muda mfupi sana Kim Kardashian kuingia kwenye mahusiano mapya, na hii ni kutokana tu na hivi karibuni kutoka taarifa rasmi ya kuwa amekwisha kuachana na mchekeshaji wa Saturday Night Live Pete Davidson. Taarifa ambazo zilitoka za wazi toka kwa watu wa karibu wa Kim Kardashian walidai kwamba licha kwamba Kim Kardashian kwa sasa amekwisha kuachana na Pete Davidson, hana mpango wowote wa kurudiana na aliyekuwa mumeo ambao kwenye maisha yao walifanikiwa kupata watoto wanne, Kanye West, na kuwa kwa sasa amekuwa akijiangalia yeye tu kama yeye. Sasa kuna hizi taarifa zingine ambazo zimekwisha kuthibitishwa na E! News. Watu wa karibu wa Kim Kardashian wamefunguka kuwa kwa sasa Kim Kardashian yupo tayari kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano tena, lakini kwa sasa anataka kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anamzidi umri, yani yeye ana umri wa miaka 41, basi maybe apate mtu wa age yake ama mtu ambaye anamzidi, na hii tu ikiwa atafahamu ni nini ambacho Kim Kardashian anakihitaji kwa wakati huu. Inadaiwa kwamba kwa sasa Kim Kardashian hataki tena kudate na mtu ambaye yupo chini ya umri wake kama ambavyo ilikuwa kwa Pete Davidson, na kuwa naamini zaidi atakuwa na maisha bora ikiwa tu atakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye wa umri wake ama ambaye anamzidi. Watu hao wa karibu wamesema kwamba kitu kikubwa ambacho kwa sasa anakihitaji Kim Kardashian kwenye mahusiano mapya ni uhuru, yani kupatiwa uhuru na mwenza wake, na kuwa chanzo kikubwa ambacho kilikuwa ni sehemu cha kuachana kwake pamoja na Pete Davidson ni speed ambayo alikuwa nayo Pete Davidson, kwani alikuwa akimkaraisha na kumlazimisha kuweza kufunga naye ndoa wakati ambao penzi lao lilikuwa ni changa sana, ni lina muda mchache tu, na katika kipindi hicho kesi yake dhidi ya Kanye West ndio ilikuwa bado ni ya moto, so akaona kabisa hii sio sehemu sahihi ambayo yeye alihitaji kuwa. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusu Kim Kardashian, na hii imeonyesha wazi kuwa hatutokuja kuona kamwe Kim amerudi kwa Kanye. Hii hapa ni SNS Mini Gen.